Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Iddi Mkwele. Unaona maana kama unavyomuona sasa hivi ameshakuwa na bodi kubwa kabisa. Nadhani na Mwakinyo angekuwepo angeipata fresh. Yani sidhani kama angekuwa anatoka kwao Tanga kuja hapa tena Dar es Salaam. Watu wameshakuwa wako freshi sana. Bana, ni bondia wa muda mrefu, kazi yake inafahamika, ni bondia mzuri ambaye hana rekodi ya kupoteza fight kabisa. Ni bondia ambaye hana kazi mbovu, kila mtu anamfahamu. Yeye mtu wa kupiga koo tu mwanzo mwisho. Mambo vipi?
Fresh brother.
Nakuaje?
Safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie vipi, mbona ulipotea bana?
Brother, sasa unajua kuna maisha baada ngumi, ngumi zenyewe mapromota mmeaisha wanazingua. Kwa hiyo ila nao tumerudi mimi. Kwa hiyo wenye kilo 75, 72 yani wajipange. Sababu ndio tumerudi, kwa hiyo kazi kazi yani.
75.
72.
Bana, umesikia? 75, 72. Bana, Dullah Mbabe kuna Twaha Kiduku.
Wote hao yani hao wajipange wajiandae, sababu kila siku napiga mimi na hamna ngumi anazocheza zaidi. Vurugu tu ngumi, ngumi ya vijana sio ngumi yani.
Hujaona ngumi ya?
Naona ngumi yani hamna yani.
Kwa bana, sasa hebu tuambie katika uzito huo unaokuja kucheza umejipanga vipi katika kukabiliana na watu wanaocheza uzito tofauti na uzito uko unacheza hapo awali?
Kwanza kabisa, kwanza nimepanda weight na nguvu ya kutosha, kwa hiyo na imani kwanza hamna bondia anaweza kunisumbua kwenye uzito nitakaokuja sasa hivi kucheza yani. Kwa hiyo sina wasiwasi, yani sina wasiwasi na mpinzani wangu yoyote yule. Kwa hiyo uzito huo wajipange yani, wajiandae kwamba Iddi Mkwele is back.
Vipi? Selemani Kidunda wamsikia?
Sumbui yani Selemani Kidunda.
Asubuhi.
Asumbui.
Oya Selemani Kidunda, unamsikia Idi hapo? Shauri yako. Bana, hebu tuambie kwenda na jinsi boxing unavyoiona kwa sasa, ilivyokuwa hapo awali na sasa hivi jinsi inavyokwenda, kuna tofauti gani unaiona na kuna kitu gani ambacho unaona kwamba kinastahili kuongezwa au unashauri nini?
Kwa sasa hivi naona boxing inapanda. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Rais wetu Marehemu Magufuli, pia tumshukuru sana Waziri Mwakyembe, sababu Mwakyembe ndo kaziweka ngumi kwenye level ambayo inatakiwa yani. Mimi namshukuru sana Mwakyembe, alipokuwa waziri wa michezo alikuwa na base sana na watu wa boxing kuliko michezo mingine yote. Kwa hiyo Mwakyembe ndo kazipandisha ngumi zimekuja kwenye level inayotakiwa yani.
Ya, vipi kuendana na jinsi unavyoona mabondia namna jinsi wanavyocheza, una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri au kitu gani ambacho unaweza kushauri ili kuboresha kufanya kazi iwe bora zaidi kwa mabondia namna jinsi wanavyocheza kwa sasa?
Mabondia kwanza kitu cha kwanza kabisa ndio kufanya mazoezi. Mazoezi ndio kila kitu. Hamna ushindi kama hamna mazoezi, yani no pain no gain. Kama hamna maumivu hamna ushindi. Kwa hiyo kikubwa kabisa mabondia kwanza nashauri mfanye mazoezi, sababu mazoezi ndio kila kitu yani. Hamna kitu kingine ambacho kitakuweza kufanya uwe champion. Ili uwe champion lazima ufanye mazoezi, ukiumia ndio ulingoni unafanya kweli.
Vizuri sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio champion Iddi Mkwele. Bana, sasa hivi anakuja kivingine. Umeona, afu anakuja na uzito mwingine. Na wale ile issue akina Ramadhani Shauri ameshaachana nazo kwa. Umeona, sasa hivi anamtaka Dullah Mbabe, anamtaka Saidi Mbelwa, anamtaka Selemani Kidunda, bana, anamtaka Twaha Kiduku. Kazi ipo. Bana, asante sana bana. Karibu sana, naamini kazi itakuwa fresh na utaendelea kutoa changamoto nzuri katika kuhakikisha michezo inazidi kupiga hatua zaidi kama ilivyokuwa hapo awali, au sio?
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya best brother.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.